Steve on the beat.
Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa ni simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Aya, muda ulipofika wimbo ukaimbwa, nao wakaja mbele, wametanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Ananana, Mungu ninakushukuru sana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu ni mimi nalitoa hivyo hivyo. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu ni mimi nalitoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu, aya, sijawahi ona upendo kama huu, uje, sijawahi ona upendo kama huu, na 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 na, sijawahi ona upendo kama huu. Upendo upo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, kuthibitika wakati wa shida. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu, nikupe jina gani? Kwani kila la kheri upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova. Ay, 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 ay. Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri upekee wako. Alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya tusipate kitu, lakini kwa neno lako nashusha nyavu, kwa neno lako aya, kwa neno lako yeah. Bwana, kwa neno lako Yesu, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako, kwa neno lako da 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 da.
Nimefurahi sana. Yes. Nimefurahi sana.
Asante sana.
Wimbo wa nani huo ulikuwa unatuimbia?
Hapa nimeimba nyimbo nyingi nyingi tu.
Ayo yapo Bwana mkubwa.
Huwa Christina Shusho.
Unampenda sana Christina Shusho.
Ndio.
Heri ya mwaka mpya.
Amen.
Natamani utufungulie kwa maombi ibada yetu ya leo.
Okay.
Yes.
Sawa, naweza kuanza.
Yes.
Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupatia wanao mfalme. Tazama ni wakati mzuri ambao nimetembelewa na watumishi wako kwa ajili ya huduma yangu na kuisupport na kuituma kuipeleka viwango vya juu. Bwana, naomba ukatusaidie na ukashushe Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi kuanzia sasa mpaka mwisho wa ibada hii, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Amina.
Amina. Labda kwa mtu ambaye anatamani kukufahamu, kwani kaka anaitwa nani, anafanya nini hapa stendi, natamani basi ueleze watu wa The Spirit. Yes.
Mi majina yangu naitwa Paul Samuel.
Yes.
Ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kwa njia ya kuimba kama hivi.
Oh. Wow.
Napenda kuimba kwa sababu naamini kuna uponyaji. Ndio.
Ni kwa muda gani umekuwa ukifanya kazi hii ya uimbaji hapa stand?
Sasa hivi ni kama mwaka mmoja kwa hapa stendi.
Mwaka mmoja. Wow. Safari yako ya kuja kumwimbia Mungu hapa stand ilikuwaje?
Yes. Ilikuwa ni kama nadhani ni Mungu tu alikuwa amepanga, maana sikuwa na hii idea ya kuimba hapa, ila kuna mama mmoja aliniona, ila kabla hapo nilikuwa tunafanya biashara ndogo ndogo.
Yes.
Kuna mama mmoja aliniona, alikuwa anahubiri hapa, akaniambia kaka, una kitu, hebu njoo tufanye kazi.
Alikuwa na yeye anahubiri hapa stand.
Yes.
Okay.
Kuanzia hapo ndo nikawa naimba.
Na hiyo siku ambayo mama huyu alikuwa na hapa, wewe ulikuwa umekuja kufanya nini hapa?
Kwa sababu nilikuwa hapa pa stand mimi na story fulani hivi, nilikuwa nalala hapa pa nje.
Oh, pole.
Nilipotoka mkoani Mwanza.
Ulitoka mkoa gani? Mwanza. Okay.
Kwa
Tunatamani kupata yako ka story yako. Kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam.
ilikuwa nimekuja kwa ajili ya kutafuta tu.
Oh.
Ila sasa nikawa sina pa kufikia. Kabidi nalala nje hapa hapa. So kuna vibiashara tu vidogo vidogo nilikuwa nauza vipipi na nini. Ila katika ujue kipaji hakijifichi. Nilikuwa naimba imba sana popote tunaweza nikawa naimba. Kule mama aliniona akaniambia, bwana, hiki kitu ni kizuri, hebu njoo.
Yes.
Yeah.
Wakati unalala hapa na mazingira ya kulala nje, kwako ilikuwaje?
Ni changamoto lakini nilikuwa naamini katika Mungu.
Okay.
Yeah.
Na ni kwa muda gani pia ulala hapa stand?
Ni kama miezi 3 hivi.
Miezi 3. Kwa baada ya kuanza kuimba, kufanya biashara ndo ukaamua ukaenda kupanga.
Mungu akaniona, yes.
Hongera, lakini pia pole.
Asante. Asante Mungu.
Uko hapa kwa muda wa mwaka mmoja unafanya kazi. Changamoto ni ipi?
Changamoto ni kwa sababu hapa stendi unakutana na watu tofauti tofauti.
Okay.
Kwa changamoto ni kama kuna namna, kuna muda watu wanakutoa hata kwenye uwepo. Kama kuna muda uliona kuna jamaa amefika hapa mara hivi kwa, ila namshukuru Mungu nafanya vizuri.
Yes, unajua changamoto ni nyingi, lakini ipi ambayo unasema kwa hakika hapana, huyu bwana alivuka mipaka?
Sidhani kwa changamoto ambayo inavuka mipaka.
Tunatamani kusikia hiyo story bwana. Yes.
Labda mpaka sijajua, ila mimi nadhani ni hivyo tu, watu ambao hawaelewi kitu tunachokifanya wananidisappoint. Yeah, hivyo.
Na hapa ratiba yako ya kuja kufanya mahubiri unaanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Inategemea siku nikija asubuhi huwa natoka saa 5.
Aha.
Ila nikija mchana naanza saa 5 hadi saa 10.
Ukija asubuhi unakuja asubuhi ya saa ngapi?
Saa 1 hivi nakuwa naanza.
Saa 1 asubuhi mpaka saa 5.
Alafu nikija mchana naanza kama hivi sasa hivi hadi saa 10. Yaani nikija jioni naanza saa 10 hadi saa 12.
So kwamba unakuja hapa labda kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Sina ratiba maalum.
Okay. Na wakati nimefika hapa niliona kuna mhubiri mwingine anahubiri pembeni. So mnakuwa mnapeana distance ya mtu fulani kumaliza ili msingiliane kwenye kelele ama?
Ya iko hivyo, ni ratiba kwa sababu ukimkuta mwenzio uwezi na ukawasha speaker hapo hapo, inakuwa kama kelele, unakuwa mna utukufu. Kwa hiyo inabidi umsubiri amalize afu unaona endelea.
Kwa mara ya kwanza kuja hapa stand halafu ukanunua hii speaker na ukaanza kumwimbia Mungu. Ilikuwaje?
Kwanza namshukuru Mungu, hii speaker nilinunuliwa.
Hii ulinunuliwa?
Kama ushawahi kuona clip moja dada Rehema Simfukwe alibarikiwa baada nilimbaga wimbo wake mmoja ukatrend sana.
Okay. Aha.
Kabarikiwa kaniletea speaker na baskeli na baadhi ya vitu.
Oh.
Kabla hapo nilikuwa nakodisha.
Kwa ulikuwa unakodisha? Na kukodisha kwa siku ilikuwa ni bei gani?
Ilikuwa 10,000 hadi 8,000.
10,000 kwa siku.
Ehe.
Yaani hata kama ulikuja asubuhi tu saa 5 ukaondoka, lazima umpe 8,000 aliyekupa speaker.
Yaani anayekuletea speaker yake anajua ameshaweka hela. Kwa Muda wako wote utakaofanya kazi wewe atake hela yako.
Na ukija hapa kwa mfano asubuhi mpaka saa 5, nimeona hapa bila shaka hiki ni chombo cha sadaka.
Ndio.
Mzunguko wa watu kutoa sadaka hapa ukoje?
Ya, namshukuru Mungu usikose la kula kwa kweli. Ya, unaweza yani inajitosheleza kwa mimi.
Hongera sana.
Kwa mazingira yangu sasa hivi.
Lakini kwa mfano ikitokea sasa umefika ule muda sasa unakwenda kurudisha spika, halafu hicho kiwango cha fedha hakikutimia. Mwenye spika sasa.
Kipindi kile sasa. Ilikuwa tu kwa sababu nini binadamu anaona.
Unamueleza bwana mimi sijafanikiwa. Lakini ilikuwa ni deni hilo.
Ni deni, yani lazima tu kuna siku utaifidia. Ndio. Namshukuru Mungu aliniona dada Rehema akanitia speaker. Kwa sasa sikodi kwa hata ile ambayo nilikuwa nalipia naweka kwenye mambo yangu.
Tumezoea kuona watu ambao wanakuja maeneo ya stand kama haya, wengi wanakuwa ni watu ambao wanahubiri Injili. Kwa nini kwako haukuona kwamba mbona kama ni fursa hii napiga neno watu wanaleta sadaka, ukaona uchague uimbaji?
Kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amenipa.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nipigie hapo hapo. Sio kila mtu lazima ahubiri. Mimi nahubiri kwa namna ya kuimba. Na watu wanabarikiwa, wengi wanabadilika kiukweli.
Okay.
Ndio.
Ni watu wangapi walimpokea Mungu wakati wewe uko mahala hapa unatupeleka rohoni?
Kiukweli sijawahi kuhesabu au kufikiria, ila kuna watu wanipigia simu, kaka, kiukweli kupitia uimbaji wako kuna kitu nimepata.
Oh.
Ushuhuda ni nyingi sana. Ndio.
Tunajua shuhuda ni nyingi, lakini kuna shuhuda yoyote ambayo unaikumbuka ya mtu ambaye alikwambia ulinivusha mahali fulani kwenye maisha yangu kiroho?
Ya, kuna Dada, kuna dada anaitwa Neema.
Pole.
Alisha, yani ndo alinifuata kabisa hadi akanipa na sadaka. Kaniambia kaka, nilipita kuna wimbo ulikuwa unaimba ise. Kuanzia hapo nimebadilika. Ya ko hivyo.
Jamani, Neema.
Ya, anaitwa Neema.
Tunatamani tusikie tena kwa mara nyingine ushuhuda wa Neema hapo.
Yes. Kuna dada anaitwa Neema. Aliyekunifuata kabisa akaniambia kaka, kupitia uimbaji wako kuna kitu nimepata. Na kweli alikuwa sio mtu wa kidini, lakini kupitia mimi alibadilika kabisa.
Wewe ni mtu wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Wa tatu. Okay, na wazazi wako?
Ya, wote wapo japo hawako pamoja.
Oh, pole.
Ndio.
Wadogo zako wao wako wapi?
Wadogo zangu wako nyumbani mkoani Mwanza.
Mkoani Mwanza. Hongera sana, bila shaka utakuwa pia umebeba majukumu kwenye familia kwa namna moja ama nyingine.
Ya, kuna namna tu tunasapotiana.
Yes.
Ndio, kama familia.
Ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili? Najua wengi wanafanya vizuri, lakini yupi ambaye unatamani siku moja ufanye naye collab?
Paul Clement.
Paul Clement. Tunaweza kusikia wimbo wake mmoja ambao unaukubali zaidi?
Wimbo wake mmoja. Sawa, na ngoja ujue umeniuliza haraka haraka nafikiria.
Pole. Wowote ule wa Paul Clement.
Kuna wimbo wa zamani sana upendaga, unaitwa wimbo wa moyo. Wewe ni wimbo wangu wa moyo na sio wa kinywa. Hata kama nisingekuwa na kinywa bado ningeimba. Naupenda sana.
Naupenda sana. Okay, na unatamani siku moja kufanya collab na Paul Clement?
Yaani kama ikibidi nitamshukuru sana Mungu na nadhani itakuwa nzuri zaidi.
Okay, Paul Clement leo atakuwa anaangalia kipindi hiki cha The Spirit. Natamani uongee naye.
Ya kaka Paul Clement, sio Paul Clement tu, ila kwa sababu yeye ndo ani inspire sana.
Yes.
Ila kama akiona natamani sana kufanya naye collab. Ya Mungu kuna kitu ameweka ndani yangu na nadhani hata wao wanaona akisikia.
Ulituambia Rehema Simfukwe kwa namna moja ama nyingine alikusupport kusukuma huduma yako kwa namna ambayo labda alishawahi kukutafuta kwamba sasa kwenye huduma ya uimbaji tusimame, labda tufanye wimbo fulani na wewe.
Mimi nadhani kwa baadaye itakuwa hivyo tu kwa sababu Mungu ana kusudi na mimi.
Je, wewe ulishawahi kumtafuta akamwambia?
Sijawahi, najiona bado, najiona bado.
Kwa nini bado unaimba vizuri sana?
Wakati wa Mungu haujawahi kudanganya, kwa ukifika mambo yatakuwa sawa.
Tukiachana na upande wa uimbaji, kwenye maisha yako Mungu alikutendea kitu gani ambacho unatamani kijana anayekuangalia leo ajifunze kupitia wewe?
Mimi nadhani ni kuishi kwa sababu sikutakiwa kuishi.
Why?
Ni mimi nakumbuka mama alishawahi kuniambia nilivyozaliwa tu, baadhi ya ndugu na majirani walisema huyu mtu sio, mbona takiwa auliwe au atupwe hivyo. Kwa mimi nadhani kuishi ni kitu kikubwa sana Mungu alichonitendea. Kuwapa ufahamu wazazi wangu na baadhi ya ndugu wengine ni kitu kikubwa sana.
Lakini tumeshuhudia kwa namna moja ama nyingine kwenye familia wakizaliwa watu wenye changamoto fulani labda ya viungo wanaonekana kama vile ni sehemu ya mkosi, laana. Natamani pia kwa namna moja ama nyingine basi uongee na mzazi.
Ya, nishawahi kufanya pia interview nikawaambia watu kwamba yani kuzaliwa mtoto mlemavu au mtu mwenye ulemavu sio bahati mbaya, ni kusudi la Mungu. Kwa watu waelewe tu ni kusudi na wawape nafasi watu wana vitu vikubwa sana.
Okay.
Ndio.
Lakini pia kaka Paul, eh?
Ndio.
Ah, kwa kumbe unaitwa Paul, ndio maana ukamchagua Paul Clement.
Hapana.
Eh? Wajina unamuita Wajina.
Ni kwa sababu napenda namna anavyoimba na napenda tu. Ndio.
Unapenda the way anaimba tu Paul Clement. Bila shaka atakuwa anakubariki.
Sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Mwimbaji gani mwingine ambaye unatamani pia kufanya naye kazi?
Joel Lwaga.
Joel Lwaga. Jitu.
Namna anavyoimba nabarikiwa sana.
Joel Lwaga. Jitu.
Jitu.
Wimbo gani ambao unaukubali kutoka kwa Jitu?
Kitazama nilikotoka hapa nilipo ninapokwenda, ninagundua ingekuwa ni nguvu zangu ningeshakufa nisingeweza.
Woo!
Hivyo.
Okay.
Sio kwamba tu, sio
Kuna wimbo wake anauimba umenitoka.
Okay.
Kuna wimbo Olodumare.
Olodumare Kiingereza kidogo akipandi.
Ah, bwana wewe.
Ila labda verse ya pili.
Hiyo hiyo verse ya pili.
God. Nimetoka na mimi
Wimbo kutoka wimbo mwingine wa Joel Lwaga ambao unakubali zaidi.
Wa muda kidogo na unaitwa Unipae afya mifupani mwangu ninakuamini. Yes.
Wow. Watu wakimtumikia Mungu kwa namna ya uimbaji ama kwa namna ya kuhubiri, kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anakuwa anawavuvia namna ya mahubiri yao, anawavuvia namna ya kuandika nyimbo. Wewe unapataje uvuvio kwenye kuandika nyimbo zako?
Ya, mimi kwa sasa bado sijapata hiyo neema ya kuandika nyimbo zangu.
Ah, okay, kwa sasa hivi unaimba nyimbo za wengine.
Naimba tu hizi cover, ila as soon as possible nitaanza kufanya hivyo.
Umeshaanza kuandika?
Maana bado, ila kuna jamaa tumepata naye anakuwa ananiandikia tuna rekodi.
Ah, okay.
Kwa as soon as possible nitaweza tu kwa sababu ni talent Mungu amenipa, kwa nitafika tu.
Hongera sana. Unamuona Paul wewe wapi baada ya miaka 5 kwenye kumtumikia Bwana?
Namuona mbali sana.
Yeah, wow.
Mbali sana. Yaani kama najiona niko mbali sana. Yes.
Ah?
Mimi naamini kwa sababu Mungu nayemtumikia anasikia na anaona na anajibu kwa wakati.
Yes.
Kwa hiyo najiona mbali sana.
Wow. Mimi nafurahi unajua kuongea na wewe.
Sana. Asante, hata mimi nafurahi.
Ah, nilipokuja hapa nilisahau kukwambia you look amazing.
Eh?
You look amazing.
Oh, asante.
Wadada fulani pale utasikia jamani kaka ana smile vizuri.
Jamani, mbona kawaida tu.
Amna, you look amazing.
Asante.
Tuje kwenye tugusie kwa mbali kwenye masuala mazima ya mahusiano.
Mahusiano kwa mimi naweza nikasema, ngoja nikae vizuri.
Pole pole.
Naweza nikasema kwa sasa niko single. Ila nishawahi kuwa na mahusiano zamani way back.
Okay. Way back. Una mtoto?
Mtoto naye anaitwa Queen.
Anaitwa nani? Queen. Ah, Queen.
Kwa mimi naitwa Baba Queen.
Baba Queen. Ah, kwa kumbe ambao wanakutazama leo wajue kwamba unaitwa Baba Queen.
Baba Queen.
Baba Queen, Queen yuko wapi?
Queen yuko nyumbani kwa mama yake.
Kwa mama yake.
Bado mtoto tu mdogo, kwa hiyo bado analelewa na mama yake hivyo.
Ana umri gani?
Sasa hivi anaenda kama miaka 2.
Ah, miaka 2. Kumbe mtoto wa juzi tu Queen.
Juzi tu ujana huo tulijichanganya basi.
Lakini wewe na yeye mnaishi pamoja?
Hapana tu, yani tulikutanaga tu ila haikuwa kwamba tuoane. Kwa tunalea mtoto kwa sababu ameshatokea.
Tunaweza kusikia hiyo part of love story?
Hapana.
Jamani, kidogo.
Sio, yani ni tulikutana tu ujana, tulikutana tu hivyo yani.
Mahusiano ya muda mfupi hivyo, tamaa za mwili basi ikawa hivyo.
Nini kilikufanya utengane na Mama Queen?
Yaani labda tu ni kusudi la Mungu, sijui kwa kweli.
Hujui? Okay.
Ndio.
Kwako wewe unaona sasa hivi watoto kwenye jamii wanavyokuwa wanaharibika, jamii inakuja inatoa complain kwamba unajua kwa sababu hawa hawajalelewa na wazazi wawili. Kwako hiyo haijawahi kukufanya ukafikiria zaidi kuhusu Queen, labda ukakaa na mama yake mkaendelea kulea familia?
Ya, inanifikirisha sana, ila tafanyeje sasa? Maana hivi vitu vinatakiwa makubaliano na maelewano. Ya, mwenzangu hataki hivyo, yani hataki kuolewa na mimi. So tutalea tu kwa uwezo wa Mungu, tutamfanikisha tu.
Mimi naamini Mungu pia atakupa mke wa ujana wako.
Hiyo naamini sana, hata mimi naamini.
Ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye mwanamke ambaye unatamani awe mke kwako?
Mimi nataka tu mwanamke anayemcha Mungu na kuelewa, kunielewa mimi.
Wow.
Hivyo. Maana hata niloza naye hanielewi. Yaani anaona kama alifanya kama bahati mbaya.
Wow.
Kwa mimi nataka anayemcha Mungu na anaweza kunielewa jinsi nilivyo.
Pole bwana. Lakini unajua amepoteza kitu kikubwa zaidi.
Huenda ajui.
Unajua sasa hivi kupata mkaka ambaye anamcha Mungu, ana hofu ya Mungu.
Ni changamoto.
Yeah.
Huenda ajui, lakini basi atajuta baadaye huko. Mimi ataniona tu baadaye.
Wakati utakuwa unaendesha marriage nini?
Yes. Mungu hawezi kumtupa mja wake.
Of course. Po.
Naam.
Ulishawahi kuface unyanyasaji wa aina yoyote mahali hapa? Kuface unyanyasaji wa aina yoyote wakati unaanza huduma hapa?
Kuona.
Kuface wewe kwa kuface, yes.
Mimi. Hapana, kiukweli mimi namshukuru Mungu nimepokelewa vizuri. Watu wananielewa sana hivyo yani. Kwa namshukuru Mungu hamna mtu anayenichukulia yani tofauti au kuninyanyasa, hapana. Kwa sababu pia mimi ni mtu wa watu.
Okay, so
Napenda kuongea na kila mtu.
Wow. Unaonekana pia mcheshi.
Yaani mchangamfu sana yani. Ukinikuta kwenye story zangu. Fresh.
Hata tulivyokuja hapo ulikuwa mchangamfu nini?
Mimi naweza kuambia watu wenye changamoto kama yangu.
Lakini yes.
Mimi najua kuna vitu wanavyo. Alafu Mungu ni wa ajabu sana.
Yes.
Yaani akikuumba hivi kuna kitu tu amekuandalia.
Yes.
Kwa hiyo kinachotakiwa tu wajitahidi kumwomba Mungu awafungulie ufahamu, wajue wanatakiwa kufanya nini, sio kukaa barabarani kuomba misaada ya Mungu.
Yes.
Hivyo ni kama unamdhalilisha Mungu, yaani unamrudisha Yesu msalabani. Kwa sababu unaona kama alikosea kukufanya hivyo. Yaani alikosea kukuumba hivyo, kwa ni kumdhoofisha Mungu. Watafute vitu vya kufanya, vipo vingi sana, tuna fursa nyingi sana sisi. Kuna watu wanaendesha bajaji, kuna watu wana biashara na maduka makubwa. Kwa kuomba isiwe kama kazi yani. Ya, wengi sana waona ila nashindwa jinsi gani niwaambie, ila kuomba isiwe kazi. Mimi wengine hapa niita omba omba, lakini mimi najua ninachokifanya.
Ya, pole, lakini ndo changamoto.
Ya, hizo ndo changamoto zenyewe, ila mimi najua ninachokifanya na siku moja nitawathibitishia tu kwamba nilikuwa sio hivyo.
Yes.
Yes.
Hivi Po, ilishawahi kutokea labda ukaja hapa kwa siku halafu ukaja mpaka ukaondoka bila mtu kuweka hata 100 hapo?
Sio inaweza, sijawahi, ila sio kuondoka kabisa, sina kitu, ila inakuwa chini ya hata hela ya kula inakosa, nakuwa umepata nauli tu. Ya, hizo pia ni changamoto nakutana nazo sana.
Pole.
Asante.
Kwa namna yoyote ambayo hiyo ikitokea hali kama hiyo unakuwa unakata tamaa kwamba Mungu unione.
Kukata tamaa hapana. Ila kuna muda tu na yani kuna maswali tu lazima nafikiriaga, lakini kusema ndo basi niache, hapana. Yani hapa mimi nitang'ang'ana mpaka mwisho wa sijui.
Mwisho wa dahari.
Yani mpaka kieleweke.
Lakini hongera kwa sababu unajua ukishaamua kutokata tamaa, unajua umeona Yusufu.
Ya Yusufu.
Yusufu katikati ya kisima cha wanyang'anyi, Bwana alimuinua akawa waziri mkuu.
Ndio.
Lakini Danieli katikati ya tundu la simba, Bwana alimtoa akiwa salama.
La simba, ndio.
Kwa mimi naamini kwamba hata Daudi kutoka kwenda kuchunga kondoo, Bwana akamuinua akawa mfalme.
Mpaka kuja kuwa mfalme.
Kwa hiyo mimi naamini kesho yako ni bora zaidi kuliko leo.
Kabisa. Amina sana. Ndio.
Kitu gani ambacho Paul unatamani umwambie kijana ambaye anakutazama leo?
Ya, nachoweza kuwaomba yani support.
Yes.
Nahitaji support ili kufika sehemu ambayo Mungu anataka nifike. Mimi najua haya ni mapito, anipitisha sehemu na kuna sehemu Mungu ameniandalia.
Yes.
Kwa kijana au mtumishi wa Mungu ananitazama sasa hivi, naomba tu popote atakaponikuta au popote atakapokutana kazi yangu, I support na ipush, na Mungu atambariki sana.
Yes.
Yes.
Lakini mimi pia naweza nikachangia hapo kwa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Kwa namna iwayo yoyote, basi Bwana na aguse mioyo yenu mumuone kaka Paul.
Ya, amina sana.
Paul, unatumia usafiri gani kuja hapa?
Mimi nakaa Kibamba shule.
Kibamba shule.
Kibamba shule afu ndani ndani sasa napandaga pikipiki hadi stendi, then nachukua hizi gari ndogo ndogo hadi hapa.
Kutoka Kibamba shule unapanda gari ngapi mpaka kufika hapa stand?
Gari moja. Ila kutoka nyumbani nachukua pikipiki, yes.
Gari moja tu. Kwa hiyo inakuwa ni daladala na pikipiki. Na kutoka, okay, sawa.
Ya, ila kule ni mbali sana, yani kwa siku natumia nauli 5,000.
Kwa siku moja 5,000.
Kwa sababu pikipiki ni 2,000, kwenye gari 500 hivyo. Kwa kurudi tena 2,000 kwenye gari 500. 5,000.
Siku hizi bwana kumekuwa na hii trending ya Gen Z kwamba tunaingia kwenye daladala hatuwezi mpisha mama mtu mzima ama baba mtu mzima. Kwako wewe ikoje wakati unaingia kwenye daladala labda imejaa abiria, jinsi ambavyo wanakutreat kuanzia abiria, conductor kwenye daladala?
Nachomshukuru Mungu, Kibamba napoenda gari nyingi sana.
Okay.
Kwa napandaga tu ambao bado hajaanza kupakia, nasubiri mpaka napakia.
Kwa hiyo unapandaga mwanzo. Sasa wakati wa kurudi usafiri ukoje?
Labda kwa kuwa nikiwa naenda pia kule ni nyingi, kwa sababu kule ndo
Na kutoka hapa kwenda nyumbani.
kule pia ndo mwisho wa gari.
Yes.
Kwa hiyo zinaanzia kule.
Na kutoka hapa zinaanzia hapa au
Na zinaanzia hapa. Kwa hiyo nakuwa napata. Labda tu safari za mjini unapataga changamoto.
za kwenda sehemu nyingine.
Mara gari ikiwa imejaa mtu kukupisha siti yake inakuwa changamoto sana.
Kwa kama hajakupisha siti maana yake utasimama pale mahali ambapo watu wengine pia wamesimama.
Ila hawakosagi, kuna mtu tu lazima atakuhurumia.
Pole.
Asante. Kawaida ni mimi nachukulia kawaida sana.
Yes.
Ya, kwa sababu
Ukiacha hapa Mbezi, kuna sehemu nyingine ambapo unakwenda kufanya uimbaji?
hapana, ila nafikiria nianze kutembea zaidi sehemu tofauti tofauti ili watu wengi wanijue, wajue kitu ambacho nimebeba.
Nitakuuliza swali lakini samahani.
Yes.
Mahali unakaa Kibamba, kwa mwezi unalipa bei gani?
Kwa sababu ndo nilikokuwa naanzia, si nilikuwa nalala nje.
Yes.
Kwa nilipopata chumba cha bei ndogo afu ni mbali, ikabidi tu niende huko kwa sababu kuna muda ujue ukishazoea na watu, kuna muda unaweza kukupeleka tu bure ukarudi. Kwa chumba cha 25,000 tu.
Okay. Pole lakini hongera kwa sababu wewe ni kijana ambaye umeweza kuikabili changamoto na kusema kwamba hii ni safari ya maisha.
Asante sana.
Unajua Watanzania wana moyo wa kupenda, wana mioyo ya kupendana, wana moyo wa kusapotiana.
Ya, namshukuru Mungu sana kuzaliwa Tanzania.
Wow.
Wanasupport sana.
Sasa mimi leo natamani utaje mawasiliano yako ya simu kwa yoyote yule ambaye ataguswa na huduma ambayo wewe unaifanya aweze kuchangia na maisha yako yaweze kusogea kwa namna moja ama nyingine.
Ya, watumishi wa Mungu wa Tanzania wanaonitazama, napatikana kwa namba ya 07 59 87 31 97.
Yes. Ndio. Yes.
Ya hiyo pia ndo natumia kwa mitandao yote, yani kwa digital platform wanasema
Digital platform ama social media.
zote uko unapatikana kwa hiyo namba. Yani kwa WhatsApp, Instagram, Facebook natumia jina hilo Paul Samuel.
Okay, sasa kwenye Instagram bwana, unajua ile mambo ya kurekodiana halafu una post. Hapo ukifika unakuwa unamuomba mtu kwamba naimba ni rekodi ama
Sasa na akaunti zangu zote ni mpya, sijaposti chochote.
okay, ni mpya.
Bado nataka nitengeneze kitu kizuri zaidi ili nianze kupost.
Lakini mimi naamini Bwana Mungu atakuonekania kwa namna moja ama nyingine.
Amina sana. Amina sana.
Mimi nimefurahi kuwa na wewe siku ya leo hapa.
Hata mimi nimefurahi na hata mimi nafurahi na nabarikiwa sana kwa sababu nyie ndo watu wa kutupushi sisi zaidi, watu watuone zaidi, watu wajue zaidi kilichomo ndani.
Yes. Kitu gani ambacho mimi sikijui kuhusu Paul, lakini unatamani jamii ielewe kuhusu Paul?
Mimi ni mpole alafu mchangamfu.
Oh, yes.
Ya hivyo tu.
Hiyo nimeona, hamna ingine.
Ingine sijajua kitu gani, ila mimi vitu vyote vinajionyesha kwa kweli. Sijajua ni kitu gani, labda ninacho lakini sijui.
Yes.
Ila sijajua kwa kweli.
Paul, kuna kijana ambaye ni mzima kabisa, lakini anaona maisha kwake, haelewi jana, haelewi kesho, haelewi juzi. Anaona kama vile Mungu amemwacha, Mungu amemsahau kwenye majaribu ambayo anapitia.
Ndio.
Natamani kwa namna yoyote ile umtie moyo na umwambie kwamba kumbe inawezekana.
Ya, nachoweza kuambia vijana wa namna hiyo, Ujue Mungu asipokupa kipaji atakupa akili.
Yes.
Yako wajaribu kutumia hivyo vitu viwili. Anaweza akawa na kipaji akakitumia kufanya mambo yake na maisha akasonga. Inaweza akatumia akili pia kufanya kitu au kazi na mambo akasonga. Kwa wamuombe tu Mungu awape maarifa, awape akili, awape hivyo. Yani kikubwa ni kumuomba Mungu akusimamia, kuongoza katika njia sahihi. Ya wasiingie kwenye makundi ya ajabu, hayana faida.
Yes. Lakini po kuna kitu mimi nimewaza. Hapa si unakaa kila siku?
Ya kila siku.
Kwenye mimi najua kwanza Watanzania watafanya jambo. Kwa kwenye ile hela ambayo Watanzania watafanya jambo, uweke hata ile mwamvuli.
Mwamvuli.
Yes, unajua kama wale watu wanafanya biashara ya pesa.
Sawa.
Yes, weka mwamvuli kwa sababu ya jua pia. Yes. Hapo si inakuwa ni sawa.
Itakuwa sawa, ila itakuwa sawa japo sijagi, sina ratiba kamili. Kwa siku nilikuwa nakuja mchana itakuwa inanisaidia zaidi.
Ehe. Ah, okay, kumbe unakuja mchana.
Sinaga ratiba kamili, yani nitakuwa nakuja saa ngapi. Nategemea tu na mudi na hivyo. Ndio.
Kwa unahubiri hapa, kwa unakuja mchana, ratiba yako ni unahubiri, baadaye labda utaenda mahali kule, utarudi tena mahali hapa kuendelea kuhubiri, ama ratiba yako inakuwa imekaaje?
Kama hivi sasa hivi nimekuja hapa, itabidi tukimaliza nikapumzike kwanza ili jioni kumesha poa poa jua niendelee.
Oh yes, kwa sababu ya jua. Haujawahi kufikiria labda kwa sababu ni jua na hapa hauna mwamvuli, labda kukaa mahali ambapo kuna vile vituo ambavyo watu wanakaa kwa ajili ya kupanda daladala?
Sasa ujue Mungu akikuweka sehemu na kuona hii sehemu inabarikiwa na watu wana, inabidi tu kae hapo hapo. Kwa mama inakuwa kama unakuwa mfanyabiashara au ni aje. Ni mimi naamini hapa hapa tu Mungu atakuja hapa hapa atanikuta hapa.
Mimi pia naamini hivyo. Mungu atakuonekania kwa namna ya utofauti.
Sitaki kwa mama hapa hapa.
Hapo hapo. Hapo bwana, kabla tujaondoka mimi natamani unibariki na remix nyingine.
Remix nyingine.
Yeah, tubariki na remix nyingine kutumia mic yako sasa hapa tupate uwepo wa Bwana.
Okay, sawa, sawa, asante. Kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri. Ile habari ya kulialia kila siku nakata, na kama nilisainiwa kataba nafuta, uye nafuta zile waibi waibi, sijapata kwa nini, kwa nini najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi, nafuta zile waibi waibi, sijapata kwa nini, kwa nini, najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi. Aibu umefuta, fedheha umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka ya mimi ndo yule ambaye nilitukana na kwa dharau wakasema kwisha habari. Kuna kipindi nilitupa ikawa mifupa inayotembea, wakasema siku za usoni eti watazika kesho, ila kwa huruma ukaniponya na kaburi. Yesu, kwa huruma sitasahau wema wako Bwana, ni kwako. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, Tajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Ingawa shetani atanitesa, tajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama na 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 rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu. Sijui kwa nini ulinipenda ukanifia, sijui Baba kwa nini ulinipenda ukanifia. Salama yangu kwako, pendo lako, yeah. Nikiwa na neno lako sioni tabu. Salama yangu kwako, pendo lako, yeah. Nikiwa na neno lako sioni tabu. Ona kuna namna waniwezesha, yeah. Kuna namna waniinua. Ona na kuna namna, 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 kuna namna. Yeah.
Wow. Hongera sana. Yaani honestly una vocal moja amazing sana.
Asante.
Na naomba Mungu mwaka 2026 ukawe ni mwaka wako wa baraka.
Hata mimi naamini.
Ukawe ni mwaka wako wa kuinuliwa.
Amina.
Ukawe ni mwaka wako wa kibali cha ajabu.
Amina sana.
Ukawe ni mwaka wako wa kumuona Mungu kwa utofauti. Ukawe ni mwaka wa matendo makuu ya Bwana.
Amina sana. Amina.
Paul, 2025 ulikuwa ni mwaka gani kwako?
Yes. Ulikuwa Ulikuwa ni mwaka wa mwanga, nikaona wapi niende, maana nilikuwa sijui, nilikuwa na talent, nahisi na kipaji na naona naweza, lakini nilikuwa sijui nifanyie wapi.
Ni mwaka gani kwako? Yes.
Kwa mwaka huu uliopita umenionyesha wapi nifanyie. Kwa mwaka huu nataka Mungu yani sijui tu yani, ila mwaka huu sasa nataka mwanga ambao nimeonyeshwa na Mungu ufikie mafanikio ambayo nahitaji.
Na okay. Amina tena.
Amina sana.
Nimefurahi sana kuwa na wewe leo. Bwana akubariki.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Amina. Mimi nimefurahi.
Asante.
Na naamini hata watazamaji watakuwa wamefurahi kukuona.
Hata mimi. Ya, atakuwa ameenjoy na wamebarikiwa sana.
Ubarikiwe.
Asante sana.
Hebu tuache na nyimbo bwana. Unaimba vizuri sana.
Asante sana.
Yes.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, haya na neema yako. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia ndani mwako, sitaki kukosa, na niwapendao haya Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosana na niwapendao uje funua neema yako, familia yangu ikujue, funua neema yako, marafiki zangu wakujue, funua neema yako, mataifa yote wakujue neema yako, neema yako Baba, tusipitwe na neema yako. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Aya, basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosana na niwapendao Baba. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako e Baba. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosana na niwapendao wadumu milele, Bwana wadumu milele, wewe wadumu milele, Bwana wadumu milele, Yesu wadumu milele, Bwana wadumu milele, Yesu wadumu milele, Bwana wadumu milele. Wewe Bwana ni kama maji, maji yenye kina kirefu, maji yenye kina kirefu, kamwe hayapigi kelele na na na. Ni kweli kuna mabwana wengi, lakini wewe ni Bwana wa mabwana. Ni kweli kuna miungu mingi, lakini wewe ni Mungu wa miungu. Siku kwako sio kipimo, majira kwako sio ishara, hauzuiwi kwa mnara wa Babeli. Oh, oh, we Bwana ni ngome imara, adumu milele. Bwana adumu milele, wewe adumu milele, Bwana adumu milele, wewe adumu milele, Bwana adumu milele, Yesu adumu milele, Bwana adumu milele.
Hii ni meza ya sifa kwa siku hii ya leo. Naamini kwamba umebarikiwa. Meza ya sifa leo ilitoka ofisini na kuja hapa Mbezi stendi kwa kijana mwenzetu, lakini ambaye Bwana amempa neema ya uimbaji, ambaye amempa, kuna unajua kwa ile namna changamko la ndani, lakini tunaamini kwamba kupitia yeye watu wengi watamjua Bwana, kupitia yeye roho nyingi zitavunwa. Tukutane wakati mwingine, asante.
Amos Juma.
Amos Juma.
Yeah.
Bila shaka kwenye Biblia kuna kitabu cha Amos.
Amin, amin.
Unasoma kweli? Amina, amina nyingi.
Kusoma nasoma, sema sometime muda ndo nakosa kwa sababu kazi zangu hizi.
Yeah, lakini Bwana atakuwezesha. Ni kwa muda gani uko hapa eneo la Mbezi unafanya biashara?
Na karibia miaka 2.
Oh, na ni kwa muda gani umemfahamu Paul?
Paul toka nifika hapa Dar nimekuja namkuta, tunafahamiana.
Yes.
Mpaka kaja kukutana na mama mmoja mchungaji hivi. Kafanya mahojiano naye nini. Ambia bwana mimi na kipaji cha kuimba kwa.
Yes.
Ila sijapata maeneo. Kukaa nitulie ili nianzishe kipaji changu. Kamvuta yule mama ndo kawa naye nini.
Huwa unaweza kumzungumzia Paul kwa namna gani?
Paul bana mtu mzuri sana. Ana kipaji cha kuimba.
Yes.
Maana hapa anatupa sana, anatupa burudani tukiwa labda tuelewi. Tukiwa kuna hali ya hewa kama hii mvua mvua nini, hatuelewi biashara zetu, unajua tunatulia tunasikiliza na hii anavyoimba imba sana. Kwa kifupi ni mtu mzuri sana ambaye anajua kuimba na kazi nzuri na watu.
Okay.
Ningemwombea tu atafike mbali.
Amina. Kuna siku ambayo ulishawahi kuja eneo hili la biashara halafu ukawa uko chini, moyo wako umeinama, lakini Paul kwenye kuimba kwake ukajisikia faraja
sana. Sio leo tu, sio
Hebu tupe story ilikuwaje? Story ya siku moja.
Siku moja bana, ndo kama hivyo mvua ilikuwa inanyesha nini, baadaye kakata hivyo kata, kaleta sabufa yake nini, akawa naimba hapa.
Yes.
Kakusanyana kama wafanyabiashara hapa, tukawa tunamsupport, anaimba, sisi tunacheza nini. Siku hiyo nijisikia faraja sana.
Oh.
Yeah.
Mimi nimefurahi.
Na mimi pia.
Asante sana.
Asante pia.
The Spirit Show.